Kitu kingine ambacho nitapenda kumalizia katika mazungumzo yangu, kuna watu huwa wana tabia kuwakatisha tamaa wenzao, na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wenye kufanya maasi, baadhi ya maasi hawafanyi taa. Kwa mfano, tuchukue mfano tu, mlevi wa pombe au teja, mlevi chakari kabisa, shakatisha tamaa kwamba sasa wewe mlevi wanywa mapombe alafu utaswali vipi? Si uache kwanza. Ni vitu havihusiani. Hii ni dhambi na hii ni taa, ni vitu havihusiani. Kwa maana kwamba mlevi pia anaweza kawa ni khamsu salawat, dhambi, pamoja na kwamba atakiwa aiache dhambi ile, lakini kutokuiacha dhambi ile hakumfanyi yeye kuwa ndio sababu ya kutokufunga Ramadhani. Haitakuwa sababu ya yeye kutokuswali swala za jamaa. Aje tu akiwa hajalewa, akiwa na pombe zake, swala yake itakubaliwa. Lakini wao walivyoambiwa na kuaminishwa na baadhi ya watu kwamba hiyo haiwezekani bwana, mpaka uache pombe kabisa. Mbona wazinifu waswali? Mbona wachawi waswali? Mbona wala riba waswali? Hakuna watu wanakula riba wakaswali. Watakiwa waache hayo na taa wafanye. Sasa mtu kuchanganya amali njema na nyingine mbaya ni jambo laweza likamtokea Muislamu. Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba alipowataja wale as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, alipoeleza habari yao katika aya 100, aya 101 akaeleza wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum, mpaka mwisho wake. Ikaja aya hii sasa, na kuna wengine wao wamekiri makosa yao na shani yao, wao wanachanganya amali njema na nyingine amali mbaya, mema afanya na mabaya pia afanya. Hakuna watu wao, basi hakika Allah atawasamehe wao maadamu wamekiri makosa. Hakika Allah, asa kwa Allah ina maana ya hakika. Kwa hiyo unapokuwa unafanya dhambi, isikuzuie dhambi hiyo kutekeleza jambo la wajibu, kwa sababu wewe ukiwa kwa sababu ya kunywa pombe au kwa sababu wavuta bangi ikawa huswali, ile ni dhambi, haija kutoka kwenye Uislamu. Huku kuacha kuswali wa wakafiri. Lakini ili usaidiwe, utakiwa ujiepushe na makundi mabaya na watu wenye uraibu mbaya, marafiki waovu. Kaa na watu wazuri, kaa na watu wema, jifunge na vikao vya ilmu. Hilo litakusaidia kutoka huko kwenye bangi zako na kutoka kwenye unga wako na mirungi yako na uzinifu wako na riba zako. Itakusaidia hilo kukurudisha katika usawa. Hilo litakusaidia kukukumbusha kwamba mbona huku nakokwenda siko, warudi kwa Allah, watubu. Watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimya kimya, hakuna mtu ajua. Umesimama baina yako wewe na Mola wako, muomba msamaha. Lakini dhunubu ni shu, ni nuksi kwa mwanadamu. Sasa sitaki kwenda katika jambo hili, lakini nataka kuwaambia ndugu zangu Waislamu, tusikatishane tamaa katika mambo haya, tuwasaidie hawa watu. Kuna kundi kubwa la vijana wa Kiislamu hawafungi Ramadhani kwa sababu tu kwamba sasa mimi nilikuwa nina kimada, mimi sijaoa, itakufunga Ramadhani. Swali kwa sababu tu alewa, kwa sababu tu anywa pombe, basi hataki kuswali yeye. La, funga, uswali, lia na Mola wako juu ya dhambi unazozifanya. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhab thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Nafuateni yale yaliyoteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu kabla ya adhabu haijawafikia kwa ghafla na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Kwa ndugu zangu katika imani, fursa hii ya mwezi wa Ramadhani tumeipata katika mambo makubwa ambayo tutakana tukithirishe sisi ni ibadat na mambo ya khairi, na hasa kutoa sadaka. Wewe una shilingi zako 10,000, Ukasema katika hii 10,000 acha hii 500 nitoe sadaka, si vibaya. Usije kuona sadaka imeikiwa matajiri. Toa hii 1000 hii, ngoja nimsaidie mtu fulani, yule hana uwezo, pengine hana futari yule. 1000 bwana hii, kwa siri, wala usimwambie mtu, msaidie, itakusaidia mbele ya Allah subhanahu.